Leo Tuesday, moja kati ya stori kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na ripoti ya TRA kwenye uchunguzi wa Askofu Kakobe au vipi eh? Nikikumbusha tu wiki chache zilizopita Askofu Kakobe ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa kwenye headlines kinoma kipande hiki cha Plus 255 Bongo Tanzania, kutokana na kile ambacho alikuwa akikizungumza kuhusiana na serikali ya awamu ya tano, Rais John Pombe Magufuli na mambo mengine kibao au vipi eh? So TRA ilitoa tamko kwamba inamchunguza askofu huyo, na leo ndio ilikuwa siku ambayo ripoti ya uchunguzi wao inatoka au vipi eh? Na ni mambo mengi ambayo TRA imefunguka kuyabaini kuhusiana na askofu huyo, ikiwa mojawapo ni kubaini kwamba askofu huyo hana akaunti katika benki yoyote ya hapa nchini kwa jina lake, isipokuwa imebaini kuna akaunti ya kanisa lake ambayo ina shilingi bilioni 8 za Kitanzania. So ni mambo mengi ambayo TRA imebaini kuhusiana na Askofu Kakobe, story ambayo imekuwa kubwa sana leo, watu wengi sana wamezungumza kuhusiana na askofu huyo. Pia TRA imefunguka kwamba kipindi wanaendelea na uchunguzi kwa askofu huyo, askofu huyo aliandika barua kwa JPM kuomba radhi kwa kile ambacho alikuwa akikifunguka and stuff like that, au vipi? So stori za TRA na Askofu Kakobe zimekuwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Manager wa Diamond Platnumz na WCB Wasafi kwa ujumla, Babu Tale amepost kwenye ukurasa wake wa Instagram picha yenye logo ya TRA au vipi, na kuambatanisha na maneno yanayosomeka kwamba TRA, maandishi matatu tu, ila ukileta ujanja unanyooka. Ebu vijana tulipeni kodi aisee, na Waswahili wanasema aisifiaye mvua imemnyea. So posti hiyo ya Babu Tale imechukuliwa kama kijembe kwa Askofu Kakobe kwa kile ambacho kilikuwa kina trend leo hii and stuff like that. So mambo ni moto kwenye mitandao ya kijamii. Nini maoni yako kwa hicho ambacho amekiandika Babu Tale? Drop comment yako, mimi napita nayo kama kawis. Usiache kubonyeza subscribe, niendelee kukusanua mastori makali. Ciao.